What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am here in Seme, watu wa Seme. We are back here. We are currently doing the finishing of this amazing 3-bedroom house. This house has a lot of lessons. This house has taught us much from the beginning when we started building this house to where it is today. It is one of the houses that I will say that if you are a doubting Thomas, you can really build pole pole na umalize nyumba yako. Where our house is, I know when I say we started this house in April last year, mtu atakataa, but tulianza April na ndio hii tumekuwa tukifanya pole pole, and here we are on finishing process. Imebaki tu sasa vitu kidogo tu, client akipata pesa kidogo tunafanya kidogo tunafanya mpaka mwisho wa siku. Najua pia amefurahia ama anafurahia kazi yenye pia amejikaza. It is not easy being a mother and doing such a project alone. Hii naye imefanywa na mama peke yake kutoka chini mpaka mahali iko. Sisi tunamwambia congratulations mami, it is not easy. Huku nje itakuwa tunaweka, I think ni nje tu inabaki na kuweka vitu kidogo kidogo kwa nyumba ndani, alafu aingie nyumba yake. Kwanza hata ningekuwa mimi ningekuwa nilishaingia kitambo sana. Sawa sawa. So I want to go through, I give you a tour of this amazing house. You see the kind of work that we are doing, and also just to remind you that watu wa Meru, we are bringing this kind of finishing at your place. Najua tunaenda kuwashtua sana. It may not be 100% perfect, but it is one of the best jobs that we are doing here. Sawa sawa. So come with me, it's a big house, a perfect plan. Maybe I give you a tour, mpate tu kuona venye hii imetokea vizuri. This is our entrance. Maybe I give you this tour. Wacha nitangaze ni wasimu anizimie na ni ile simu inaimba azime. Haya. Na tunasema hivyo juu ya copyright. Mtu mwenye ajui copyright anaweza misunderstand aseme Isaac unakazia watu sana. But this is our house. This is a front porch. Look at those tiles ziliingia vizuri. So ziko na vumbi ya skimming kidogo. Alafu tuko nayo ndio hiyo hapo. Angalia, ndio hiyo skimming imeingia vizuri. This is our front porch. Very amazing of course. Hii nyumba iko sawa. Ukiangalia the grills ziliingia vizuri. Amazing. Look at it. And then yani hii nyumba iko tamu, iko tamu zaidi. And then this is the windows. Ndio hizo hapo. Vioo zimeshawekwa. Then we come in here. This is our sitting room. Look at that sitting room. Tiles zimewekwa vizuri. Alafu tunarudi juu, tunaangalia. Look. Look at our ceiling. Ndio saa hii sasa wanarudia, wanaweka last coat, but it is just amazing as you can see. Ndio hiyo hapo, tamu zaidi. On the other end, that is our dining. Rangi sidhani kama mzee ushaanza kuweka rangi.
Yeah, bado ndio tunataka kuanza kuweka.
Sasa hii ni skimming peke yake. I want you to see what skimming na cover mat. This is what skimming can do to your house. Unaona hiyo nyumba, tiles imewekwa vizuri, skimming inaingia vizuri, ceiling kama kawaida pia tunakuwekea mzuri. Doing this is not a joke, and being a mother doing this si mchezo kabisa. Stima ikishaingia ndio tutakuwa tunaona hizi profile lightings venye zinaingia. Watu wapate tu kuona pia, tusiseme na hatufanyi. Sisi ni watu tunasema na kutenda. You look at this sitting room, it's very spacious, and this gives us a full this is like a signal that whoever is doing this house is a mother. You know, when you are a mother and you are building your house, some of the common things that are always common in a sitting room. Unaona hiyo sitting room venye ni spacious. Look. Acha niwaonyeshe gypsum kwanza, alafu nirudi niwaonyeshe nyumba yenyewe. Haya, angalia hiyo sitting room. Look at that sitting room. Very amazing. For those who work with me, this is the work that we usually do. It may not, unajua pia kama bado tunakujengea, you may not see this, but mwisho wa siku tukifika kwa mambo ya finishing, that is when you start seeing this. Look, very amazing. Look at the windows.
Zile dirisha watu huwa wanasema Isaac unaweka dirisha kubwa. Look at them. Zikisha sasa nyumba ndio hiyo iko hapo. Look at that window. Hizo ndio zile dirisha watu wanaogopa tu. Ai, unaweka dirisha kubwa mwizi atapita. Mwizi gani apite kwa dirisha imefanywa vizuri namna hii? Look at this side. We have another big window. Haya, tuende dining room. And the plan of this house is also 100% perfect. Unaona hii ndio hiyo tunaingia hapa. Look at that window again. Huwa tunaweka madirisha sisi sasa, madirisha tuwekange yenye iko kwa plan, because one thing that I know and I believe that most architects hawakuangi kwa ground wajue hii product mwisho inatokea aje. Unajua you ought to know that they are in business. Sasa yeye bora amechora, amefanya kazi yake vizuri, kifika kwa small details kama windows hizo sasa unaniachia mimi Isaac Insights, ndio kazi yangu. Sawa sawa. Then I come here, let me take you to the kitchen first. This is our kitchen, very amazing as you can see. Ndio hiyo hapo vizuri, iko hapo, tumeweka worktop hapa na baki mambo ya cabinets. Alafu tunakuja hapa, we have our pantry here, look very amazing. Frames ziliingia vizuri, ndio hizo zishaingia. The inside doors ndio hizi hapo, milango kufunga hapo, unaona milango ndio hiyo. Haya, then we go, tukuje hapa, naonyesha tu mama alijikaza, hata milango unaona alinunua ya pesa mingi. Look, this is the back door iko hapa. And I always tell people that when I come at your place na nikufanyie kazi, pole kama ni nini, lakini lazima uexpect nini, this is a laundry. Sawa sawa. Haya, let's come on this other side. When I come at your place na nikuja nifanye kazi yako na jirani aanze kufanya yake, nakwambia jirani atakuwa anashangaa what is not happening. Kwa sababu sisi tunafanya kazi yetu vizuri and we look into future more than we look even into presence. And our mama here can tell you that we have a lot of things, we have had a lot of disagreements because of some of the decisions zenye huwa na make, but namwambia I am making this decision because in the near future tukifika kwa mambo ya finishing you will be seeing that impact. Sawa sawa. Wacha nifunge hii mlango kidogo ili tupate kuona hii nyumba sasa. Mlango imefunga. Hii lock yetu hapa ni kama ilitoka. Inafaa Jaka kuja afunge. Look at that door. Very amazing. Look at it. Very amazing. But sasa mtu akiwa nje yeye hawezi ona ndani because this is a provision ya kioo ndio hii iko hapa. Sawa sawa. Haya, I want to go to bedrooms. Are you ready? We go to bedrooms and we must start with the master bedroom so that you can see how amazing, how unique this plan is. A sitting room. And then we come here, we have a corridor. Our corridors here. Ndio hiyo tunakuja hivi. This is our corridor. Tunakuja hapa, skimming imeisha, ni rangi tu inahitajika. Then we come here, we have our entrance here. Unaona, this is our master bedroom. Look at this master bedroom. Angalieni hiyo master bedroom venye inakaa. Look with its ceiling there. Ukiangalia dirisha, the big windows that we were seeing, here they are when we are done with the finishing. Sasa hizo dirisha kubwa ndio hizi hapa, ziko hapa. Ukiangalia hapo another one. Haya ndio hiyo, those are our tiles. I will give you a tour tukishafanya cleaning. And then of course it's en suite. Tunakuja hapa, there it is, our house is en suite. Ukiangalia ndio hiyo imeingia vizuri. And then we come here, tuko hapa na this is the washroom now. Unaona washroom very spacious. Nani wacha kusugua kidogo. This is our washroom. Sasa ukiangalia hii imepangwa kuwa the shower will be here. Hiyo ni ya kuoga. Alafu the toilet inakuwa set hapa, alafu tunakuwa hapa na nini. Kila kitu imeingia mahali yake. Ukiangalia kila kitu is in order. That is what is called calculated moves when we are doing our construction. Then we have our walk-in closet here.
Atakuwa anaweka hapa vitu zake, tunamwekea hapa the wardrobe itakuwa hapo, inakuwa na ni kidogo hapo na kila kitu inaingia vizuri. So you look at this work, it is one of the amazing jobs that we are doing around the country, and this is why the such deliveries, the reason why mnaona tunakimbia kila mahali. And my mother here, mwanzo tulikosana kidogo upande wa frames, but nikamwambia hii mambo ya nini, wewe tulia, kama ni mimi nakufanyia kazi tulia. Alikuwa anasema ai, hii frame yangu mafundi wa plaster wasugue tu. Naambia hapana, ataanza kusugua wakuharibie frame, wacha sisi tukuje, tukifika finishing, timu ya finishing ikuje yenyewe ifanye hiyo maneno. Na ndio hiyo mnaweza ona the frames, hata kuja hapa mwenyewe hawezi kubali, ni zile alikuwa anasema ai Isaac, hizi zimechafuka sana. The problem is always ukinipatia kazi na uko na mpango wa kuruka uende utafute mtu mwingine akuja afanye, yeye ndiye ataanza kukwambia oh, but if it's me doing, when my team comes, tunajua venye tunaifanya na lazima tuifanye hivyo, sawa sawa. So that's our master bedroom once more. Maybe I give you a tour so that someone can see. It's a good size with a nice simple ceiling, ndio hiyo hapo. And then we have a walk-in closet, ndio hiyo hapo, with plain gypsum, and then the washroom is here, ndio hiyo hapo, inaendelea kuwekwa vizuri. Most people, maybe let me also use this opportunity to address something. Kitambo kidogo kama bado nalelewa, kuna watu walikuwa wanaogopa kuweka hii mlango, kuweka mlango ya flush door kwa washroom. Anasema according to their rental houses in town, inasema ukiweka flush door kwa washroom itaoza na maji, but look, maji ndio ile itakuwa huko mwisho, choo iko hapa, alafu hii iko hapa, hii mlango itaoza aje? Sawa sawa. Let's go on the other side. I show you the other side of this house. You get to see the beauty, you get to see what we are doing. We come here, tunaingia hivi. Sitting room mimi ndio inanibamba sana kwa hii nyumba na master bedroom. And I always say this in most of my videos that, hey, listen, when you are doing your house, just ensure that you have a spacious sitting room. Hii hapa unaona venye our mother here aliamua, yeye alikubali tukaweka sitting room mzuri, tukarudi hapa tukaweka dining, a good size, not bad, na tukamwekea master. Hizi vitu zingine huwa tunasema ni za dunia, kwa sababu you may build your house useme watoto wangu, watoto wangu, but at the end of the day wewe utakuwa unaishi kwa hiyo nyumba, you will be hosting visitors, utakuwa una host wageni mwenyewe, you will be hosting yourself there. If you have a spacious sitting room and a spacious master bedroom, then nini nitakutisha hii dunia? Sawa sawa. Yeah, let's come on this side, tuingie tu hivi tuone, tukuje tuanze na first bedroom is here. This is our first bedroom, very spacious as you can see. Iko spacious mzuri, ndio hiyo hapo vizuri, with its door there installed already. Ukiangalia iko tamu, eh? It's very sweet, eh? With two big windows. And then I come on this side. I come on this side. We have a corridor, of course, sitting room ndio hiyo. This is our common washroom. There it is. Look at it. Very amazing. Tiles ziliingia vizuri, kila kitu in order. And then I come here, we have a prayer room. A prayer room is here. This is our prayer room, also very amazing. Tumeifanyia justice with the natural light. Tunairank tu sana. And then we come here, we have another bedroom here. Here, this is our another bedroom. You look at it, very amazing. Kiangalia hapo iko sawasawa, dirisha ni kubwa vizuri, na hii dirisha ni one way, mtu akiwa nje akuone. And I know that most people out there huwa wanatuambia hapana, unajua usiku utaonekana. Ukiangalia hii curtain yetu inakuanga na Pande ya sheer na curtain. So ukifungua dirisha yako sheer inabaki. Nani atakuona unless otherwise utaki tu kufunga mwenyewe uone. Sawa sawa. This one is en suite of course, ukiangalia very spacious again. Iko na shower yake hapa, tumeunda hapa vizuri, alafu tuko na choo and then nini ya kuosha meno inawekwa hapo. Sawa sawa. Haya, let me go. Acha niende huku, nirudi huku sitting room. Sawa sawa. Maybe just to end the video. But one thing in common or one thing that you can realize is that our client has been building this house pole pole. Wewe uko hapo unatafuta 5 million ujenge nyumba kama hii. Ukifikisha 2 million, ng'ombe yenu inameza ile kitu ya kuosha vyombo inaitwa aje? Ng'ombe yenu inameza steel wire. Daktari anataka 10,000, unaanza kutoa kwa 2 million yako 10,000. Haya, kidogo kidogo, oh, sijui nani wa nani alikuwa anatembea akagonga makucha. So makucha imetoka hospitali, wanasema wanataka 2K, unatoa kwa milioni yako 2. Unarushia pale, inafanya kazi yake. So at the end of the day utakuwa tu unabaki hauna pesa. Lakini the truth is that you can build your house pole pole, na mwisho wa siku you can see 1 year down the line we have an amazing house here yenye alisacrifice tukaijenga. Number 1, tukajenga kubwa. Number 2, tukaweka big windows kwa sababu those windows are very costly. Sawa sawa, zikiwa kubwa hivi si pesa kidogo, pesa mingi. Haya, ame sacrifice, tumefanya plaster, sasa sisi ndio hawa tuko kwa finishing. Mimi bado naamini mama yetu atamaliza nyumba yake before April, because we started last year in April. Before April, mama yetu, mimi nakuombea ama naomba ukuwe umekuja umeingia hii nyumba. As it is now, hata kama unasikia pesa imeisha, wewe kuja anza kuishi hapa, usikuwe na wasiwasi yoyote. Kama ni washroom, anza kutumia ya nje ukitafuta pesa kwa sababu pia kuanza tu kuweka hizi choo alafu uziweke hapa ndani, it's going to cost around 60,000 because we need 3 of them, we need sink, unataka nini? Kicheza 60K italala tu, si ndio? Na hiyo ndio kujenga. So I am glad that in my life or during my lifetime, if I will be writing history, during my lifetime, I will say that I met a woman who doesn't fear to start. Most of us fear to start. But in my lifetime, this is one of the women that I have met, and it has been one good experience. Tumefanya kazi na yeye pole pole, wakati mwingine hata mnakosana lakini si kukosana ile ya we kwenda huko. Sisi hatukwangi huko. Kukosana ile yenye tunakosana ni kama hapa Isaac, hii mlango mi nataka mabati, mtu ataniona akiwa ndani, mimi namwambia mtu hata kuona. Utakuwa na nini ndani, utakuwa na bora mimi nihakikisha mtu hawezi toshea hapa hapa. Hii kioo inatokea vizuri, tutaweka ndani nini vizuri, unaweka curtain yako of course, alafu hiyo curtain iko na hizo nini yake, mtu atakuona, usikuwe na wasiwasi. Anasema haya ni sawa, tunaendelea. And then haya pia yeye aniambie Isaac, mimi pesa imeisha, na mimi namwambia haya sawa, wacha mimi pia nitulie tu ningoje pesa yako upate ingine, na tunajenga pole pole mpaka tumefika hapa. So in my lifetime I'll say that I have met a human being who will serve also as an example to me that as much as this money always sound big, because if I tell you the cost of this house, considering the foundation of this place, foundation ya hii nyumba, for those who watched this house, ilikula sana. So if I tell you that this house has costed our client up to now 7 million imelala, mtu anaweza ona ni kama ni story za jaba, but the foundation was hectic, na ilikuwa hectic kwa sababu hii place iko na maji. Halafu sasa uangalie hizi vitu zimekuja hivi, and I'm telling you 7 million. You see it sounds big amount of money, but our mother here, yeye hakusikia hiyo 7 million, alianza na ile pesa alikuwa nayo, na ile pesa alikuwa nayo ndio hii hapa inampatia very nice sitting room, very spacious. You look at it, You look at it. One thing that I will just ask you, my viewers, on this video, let everyone just write one word. Congratulations. I think we can include her name. Anaitwanga aje? Yes. Just write congratulations Milly. Sawa sawa. Congratulations Milly. And when I say Milly, mimi mama ukinipeleka kotini, mimi nitakwambia niko na Milly kama 80 kwa simu yangu. Sasa Milly mwenye nimesema mimi simjui hata. But everyone just write, let's write for her. Congratulations Milly. This is a milestone. This is not a child's play. Building a house ufikishe hapa si rahisi. Na unafanya tu biashara yako ndogo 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 ndogo, unapata pesa kidogo. Isaac, niko hapa na 200K, tunaweza enda tufanye nini? Mimi nakwambia hiyo, wacha tuende tufanye wiring. Hiyo tuende tufanye hii, hiyo tuende tufanye hii. It's not a child's play. I say congratulations, and my team, Team Isaac Insights, say congratulations. Maybe I give people the tour of this house for the last time before as they congratulate you. This is our veranda, very amazing. Iko sawa sawa. Ndio hiyo hapo with the very nice grill, of course. And then we come here, tuko na a special sitting room measuring 21 by 21 by the way. Ndio hiyo hapo inaingia vizuri, ndio hiyo. Look, and then we come here, we have our dining here. This is our dining, look at it, very amazing. And then we come also on this side, tukuje huku, tukuje tuingie huku, ndio hiyo. This is our master bedroom, very amazing. Ndio hiyo hapo imeingia vizuri with the, mnaona natural light. Hii nyumba hatujaweka stima, natural light. So she had us, why have you not written congratulations to our mother here? Then we come here, this is a walk-in closet, of course. And then tuko hapa na another amazing master washroom. Let me go on the other side. I give you what is here. Let's go to the kitchen. Tumalizane na hii wing. We come here, this is our kitchen. Ndio hiyo hapo inaingia vizuri. Hii ya hapa tutakuwa tunaingiza na boards. Sawa sawa. And it's en suite, meaning iko na pantry, ndio hiyo. And then we come rear porch, ndio hiyo hapa. Pita hapa ukitoka nje. This is the laundry, it's here. Tuliiweka hapa, tukaingiza by force, by fire. And then let me go back. Haya, sitting room. Haya, tuingie huku. This is the bedroom or children's and guest rooms. Ndio hii. Tuko hapa na first bedroom, very amazing. Ndio hiyo hapo. Sijui kwa nini alichukua hizo curtain rods colorless. Then we have our common washroom here, very amazing. Then we come here, we have a prayer room. Hapa sasa ndio tuseme thank you God for also giving us this opportunity to work on this amazing project. Hapa ndio chumba chako. Client aliamua lazima uwe na chumba chako kwake. This is the second bedroom, very amazing. Hiyo ni cover mat.
Cover mat.
Hiyo ni cover mat inakuwa applied. Kazi bado iko hapa. Na I know next week tuko pale Meru, tunaenda kusababisha. From Sunday watu wa Meru mtungojee sana sana. Tunakuja kubadilisha ile nyumba yenye mliliza dada yetu, lakini tunakuja kumfuta machozi. That is it's en suite, of course. So good people, this is what is going on on this side of the world, and this is the spirit that we should all pray that in this amazing year, may God just open your eyes so that you can see Isaac Insights, and through Isaac Insights, we will be able to work together so that we may not be 100% perfect. Even our client here will tell you that Isaac is not 100% perfect.
But at least you can see results and you can see value for your money. Let us come, let's change your space, let's help you build a place called home. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu, and in everything that you do, please put God first, because it is Him who gives us the energy, who gives us an opportunity to do what we are doing. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Thank you, God bless you. And let me shock you that this is only skimming. Hatujaweka rangi. Sawa sawa. So sisi tunaweza sema sisi pia kwa skimming sisi si mchezo. Sawa sawa. Kufikia hapo, God bless you, God bless our client, and congratulations Milly. Lazima by the way tujaribu tu tufikisha hata at least hata 1000 comments za kila mtu akiandika congratulations Milly, congratulations Milly, congratulations Milly. It will be amazing. Tutakuwa tumefariji client wetu na atafurahia mali yako. Thank you, God bless you.